Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumeamua kujielekeza kuangazia adhabu za viboko ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wanafunzi katika shule mbalimbali. Mara kadhaa tumesikia madhara ambayo yanatokana na adhabu hizo za viboko, lakini bado haijawa mwisho kwa walimu kuendelea kuwakanya wanafunzi kwa kutumia viboko. Tayari wengine wana madhara mbalimbali, lakini pia tumeshuhudia hata mmoja wa walimu naye akiingia matatani na kujikuta akihukumiwa adhabu ya kifo kule mkoani Kagera. Kuliangalia hilo, studio tumemwalika Dr. George Kahangwa. Yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Shule Kuu ya Elimu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Mkwema kabisa.
Lakini pia tunaye Mwalimu Amina Kisenge. Yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Walimu hapa mkoa wa Dar es Salaam. Huyu ni mwalimu haswa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa, nashukuru.
Na mwenyeji wako ni mimi Nurdin Selemani ambaye tutakaye kwenda sote mpaka tamati ya Mizani ya Wiki hii leo. Tuanzie kwako mwalimu. Kwa nini adhabu ni viboko tu?
Kwanza nishukuru kwa Azam TV kutukaribisha kuja kuzungumzia swala la adhabu mashuleni. Na niseme adhabu kweli zinatolewa kwa sababu pia wengine wameingia katika sheria na kuhukumiwa adhabu hata ya kunyongwa kutokana na adhabu. Nafikiri kinachotokea kuna namna mbili, nidhamu kwa watoto, lakini pengine na ile hasira kwa walimu, kwa sababu sisi walimu tuna miongozo ambayo tumepewa na Wizara ya Elimu. Kuna sheria ambayo inazungumzia adhabu mashuleni, lakini chini sasa na sheria hiyo Wizara ya Elimu iliandika waraka mwaka 2002, waraka namba 24, ikielekeza namna ya kutoa adhabu, na hasa adhabu ya viboko ikiwa imepewa kwamba mwalimu mkuu ndiye anayehusika na ile adhabu, na kuna taratibu za utoaji wa ile adhabu na visizidi viboko 4. Na kabla hata sijaendelea niseme walimu tukiri kwamba tunakiuka wakati mwingine ile adhabu, lakini lengo la mwalimu halikuwa kuumiza mtoto. Lengo lake hasa ni katika kumweka mtoto katika mwenendo mzuri, na hicho ndicho kinachopelekea mwalimu kumsababisha kufanya kinyume na taratibu za waraka ule wa namba 24. Hasa unapoambiwa wewe ni mwalimu wa nidhamu, unapotaka kutekeleza, unataka ufikie yale malengo ya kuhakikisha kwamba watoto unajenga taifa bora. Na sisi walimu tuna dhamana kubwa ya kumwandaa mtoto. Tuna kumjenga mtoto, kumtengeneza mtoto. Nadhani taifa hili linahitaji watoto walioandaliwa vizuri, ambao wana maadili, miongozo, lakini wenye kufata taratibu. Na ili ujue mtoto anafata taratibu ni pale shuleni. Kuna sheria za shule, je, anafata zile sheria za shule? Sasa inapofikia tu kwenye ile unakuta mwalimu sasa adhabu ya haraka haraka, ili mwalimu aende anasema ngoja nichape kidogo. Lakini tujue kwamba walimu nao ni binadamu, saa nyingine anakuwa na hasira inapitiliza, basi unakuta amekiuka ule waraka. Ndicho kinachotokea. Lakini tunajua, na mimi niseme kama wilaya, mimi nafundisha wilaya Kinondoni.
Okay.
Tuna afisa elimu wetu Bwana Mageni amekuwa kila wakati akisisitiza kupitia vikao vya walimu wakuu kuhusiana na taratibu, yani taratibu, kuna maadili ya walimu, lakini na kufuata nyaraka mbalimbali za serikali hasa ambazo ziko kwenye mwavuli ule wa Wizara ya Elimu kupitia kwa waajiri wetu ambao ni wakurugenzi, kuhakikisha kwamba tunaendana na yale matakwa ya zile nyaraka.
Dr. Kahangwa, nyie ndio wenyewe kwenye mambo haya ya elimu, ukiwa mhadhiri mwandamizi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mmeshawahi kufanya tafiti za ngapi na za namna gani kuhusiana na adhabu kwa mwanafunzi ili aweze kufikia malengo? Kwa sababu hapa kinachoonekana ni kumweka mwanafunzi katika njia iliyonyooka. Ni hicho tu pekee?
Nashukuru sana, nashukuru pia kwa maelezo aliyotoa mwalimu. Nadhani kimsingi Nurdin tunalizungumza hili la adhabu kwa sababu Lina madhara yake na limekuwa likitumika vibaya. Sasa tukija kwenye tafiti, tafiti zimefanyika nyingi. Wataalamu tulio nao hata hususan upande wa saikolojia wanazungumza juu ya adhabu za kutolewa na kwa makosa yapi, na hata ulivyokuwa umeuliza mwanzoni, adhabu mbadala hazipo. Zipo adhabu nyingi na zina kila moja ina sababu yake na mazingira yake ya kutumika. Na nimesema pia kwamba tunalizungumza kwa sababu ya madhara yake. Zipo tafiti nyingi ambazo zimegundua ni hizi adhabu za viboko zinaleta madhara gani. Na ukiangalia kwa mfano adhabu hizi zimekwisha kutuonyesha madhara yake, hata haya uliyoyataja kwamba inaweza ikaleta kifo, inaweza ikaleta hata mtu kuhukumiwa kunyongwa, inaweza ikaleta hata mtu kuwa na uharibifu katika viungo vyake ukamsababishia kilema.
Ulemavu.
Yapo hata madhara ya kisaikolojia, unaweza ukakuta mtoto ana msongo wa mawazo, anapata matatizo sana, anajenga chuki hata kwa wale ambao wamempa hiyo adhabu. Kwa hiyo madhara ya viboko ni mengi sana, na haya watu wote wanapaswa kuyafahamu. Lakini tunaliangalia pia hili kwamba kwa sababu gani viboko vipo. Vipo kama alivyoeleza mwalimu kwa mujibu wa sheria, lakini vipo kwa sababu za kiutamaduni pia, na vipo kwa sababu ya kiimani. Sasa unapomkuta mwalimu ambaye sheria imemwambia ndio unaweza ukatumia viboko, na ametoka kwenye jamii ambayo inazungumza pia kwamba unaweza ukatumia viboko, kama tunavyosema hata kwenye misemo yetu ya Kiswahili, ukichelea mwana kulia utalia wewe. Na wenye imani kwenye misaafu inasema kwamba usimnyime mtoto kiboko.
Kiboko.
Yeah. Kwa hiyo unakuta kuna mchanganyiko wa vitu vingi sababu gani tunakuwa na viboko. Lakini sasa kwa jinsi tunavyolitazama hili, umetolea mifano ya kilichotokea Kagera na huko Njombe. Ukweli ni kwamba adhabu shuleni hii ya viboko haitumiki kama adhabu peke yake. Viboko vinatumika kwa sababu nyingi. Kwa hiyo mimi nisisitiza hapa labda na mapema kwamba laiti kama tungekuwa tunajikita kutumia viboko kama adhabu peke yake, unakuta mwalimu anatumia adhabu kama njia ya kupeleleza aliyefanya kosa. Kwa hiyo wanaweza wakatandikwa wote darasani. Sio kwamba anatoa adhabu, hapo anapeleleza aliyekosea ni nani.
Nani kafanya kosa?
Na ni kama hicho kilichotokea kwa huyo mwalimu ambaye sasa amehukumiwa kunyongwa. Hakuwa anatoa adhabu, alikuwa anafanya upelelezi. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho sasa walimu inabidi waambiwe nchi nzima na labda kote duniani kwamba wasifanye upelelezi kwa kutumia viboko. Viboko kwa mujibu wa sheria za nchi ambazo zinaongoza shule ni kwa ajili ya adhabu pale kosa linapobainika.
Adhabu. Bainika.
Kwa hiyo hata kabla hatujaingia kwenye viboko vingapi, tuondokane na kutumia viboko kupeleleza. Hilo moja. Mazingira mengine ambayo walimu wanatumia viboko shuleni ni viboko vinatumika kama mkakati wa kufundisha. Sio adhabu, sio kitu gani, sio upelelezi, lakini unatumika kama mkakati wa kufundisha.
Na kufundisha.
Kwa mfano umetolea mfano wa mwalimu ambaye anamtandika mtoto kwa sababu amefeli hesabu. Kufeli hesabu sio kosa la kinidhamu linalostahili adhabu. Unakuta na hata labda na wewe umepita katika shule, unakuta mwalimu wa hesabu, samahani walimu wa hesabu kama wanasikiliza hapa, si wazungumzii wao, isipokuwa kinachotokea shuleni kwamba mwalimu anawafundisha watoto zile tebo 1 mpaka 12. Ameshika kiboko.
Kiboko.
Sasa hapo inakuwa wala sio kinatumika kwamba ni adhabu, isipokuwa ni mkakati kwamba watoto waogope waweze kufanya kile anachotarajia wafanye. Sasa haya mambo yanafanyika na hayo tunapaswa kuyakemea kwamba mwalimu usitumie kiboko kama mkakati wa kufundisha.
Kufundisha.
Niliwahi kukutana na mwalimu mmoja katika wilaya moja, labda nisitaje, kama anafuatilia kipindi atakumbuka. Yeye akasema alipopewa watoto wa darasa la kwanza walikuwa waovyo kabisa, maneno yanayotumika mitaani wanasema vilaza. Kwa hiyo akaamua kutumia kiboko ili watoto waelewe.
Waelewe.
Na anafikiri sasa baada ya kutumia kiboko walielewa. Kwa hiyo walimu wetu wanahitaji njia za kuweza kuwasaidia waweze kumudu kuwafundisha wale watoto wenye uelewa wa haraka na wale ambao uelewa wao sio wa haraka. Mara nyingi hao ambao hawaelewi kwa haraka haraka ndio unakuta kwamba viboko vina waangukia. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anaweza akafanya mambo fulani fulani ambayo unafikiri kwamba sasa ameelewa, kumbe ni kwa sababu ya hofu ya viboko. Kwa hiyo madhara mengine ambayo naweza nikayataja hapa, hata hiyo kujenga hofu na kumfanya mtu kutojiamini. Sasa hivi taifa tunazungumza juu ya habari ya watu kutokuwa na confidence, kutojiamini. Kumbe sababu mojawapo ilikuwa ni viboko. Mtoto anaweza akawa darasani, viboko vikaanza kulia darasa la pili, akaanza hapa kutetemeka.
Kwa hiyo hata maswali anayoulizwa hapa anaweza asijibu sawa sawa kwa sababu ya hiyo hofu aliyoijenga. Hata katika maisha yake atakuwa ni mtu asiyejiamini kwa sababu ya hiyo ambayo mimi niseme sio adhabu, matumizi ya viboko, kwa sababu sio wakati wa adhabu peke yake. Kwa hiyo laiti kama tungekuwa tumejikita kwamba tunavitumia kama adhabu na mwongozo umetolewa, waliosema kwamba viwe viboko vinne walitaja pia ni sehemu gani mtoto achapwe, kama ni mtoto wa kiume makalioni, wanasema wa kike ni kwenye Kwa maana ya kwamba kuepuka yale madhara yake.
mikono. Na achapwe na mwalimu wake.
Sio kwamba watunga sheria walikuwa wajui madhara ya viboko. Ni makubwa sana, yanasababisha vifo, yanaleta huo msongo wa mawazo, yanasababisha kutojiamini na hata kumjengea. Sasa kama mwalimu anamchapa mtoto kwa sababu yeye ana hasira, na mtoto uliyomchapa hiyo hasira ulikuwa unaihamisha kupitia kwenye viboko, na yeye atakuwa ni mtu wa hasira hasira katika maisha yake.
Mwalimu Amina, umemsikia Dr. Kahangwa, moja ya kitu ambacho amekigusia ni kwamba walimu huwa mnatumia kile kiboko kama mkakati wa kufundisha, kwamba unaona hawa wanafunzi wangu hawa 45 nilionao hapa, 10 hawa ndo wananielewa, hawa wengine hawa 35 hawanielewi na sina njia nyingine.
Fimbo.
Kwani zile njia za kufundishia huwa mnakwamia wapi kuzitumia zaidi badala kumtia hofu kama anavyosema Dr. Kahangwa?
Kwanza nizungumzie kwenye kama hapo umesema 45. Ni shule chache sana ambazo zina wanafunzi 45 za serikali, hizi zenye watoto 45 darasani. Wanafunzi wale wanaweza kaa mpaka 120 darasani. Na pengine mwalimu anaweza akatumia ile fimbo, nyamazeni, kelele, ili waweze kumsikiliza. Lakini inaweza ikaonekana kwamba mwalimu anatumia ile fimbo kama kuwatisha watoto. Na wakati mwingine kwa sababu watoto ni wengi, mwalimu anatumia kama pointer. A, E, I, O, U, badala ya kushika kwa mkono. Na ukikuta kifimbo chenyewe unakuta ni kidogo sana. Labda niseme kwamba ni kweli walimu wanashika fimbo hata asubuhi kwenye usafi, we fagia pale, njoo fagia hapa. Unaona? Mwalimu anaweza akatumia fimbo kama ile ya kusaidia kuonyesha. Lakini inajengeka kwamba jamii inaelewa kwamba watoto walimu wanachapa. Na nikiri kwamba ni kweli tunawatandika saa nyingine shuleni. Unakuta mtoto haandiki. Na wakati mwingine wazazi wanafanya ni, anamleta mtoto anamwambia mwalimu mchape. Siku hizi walimu wameanza kuogopa kuchapa, wanakataa. Ni walimu wachache sana ambao wanachapa. Toka huu waraka umetoka, walimu ni wachache sana wanachapa. Na tunaona watoto, malezi ya mtoto si ya mwalimu peke yake. Ni malezi ambayo yanaigusa jamii nzima, kuanzia nyumbani anakopita mpaka anakofika shuleni. Lakini sasa hivi dokta atanisaidia, na pengine kwa sababu labda hawa watu ambao wako kwenye namna fulani, kuna namna ambao watoto wao wanasoma nje ya shule za serikali, anaweza asigundue haraka. Lakini unakuta mtoto nyumbani matusi, njiani matusi, shuleni mtoto anaweza akaongea maneno ambayo kwa kweli unasikia mpaka mwili unasisimka. Yule mtoto inabidi akanywe. Na asipokanywa yule mtoto akamwambia wewe basi wewe usiseme tena matusi. Kesho anasema tena mtoto wa data nasari, kwa sababu ametoka katika mazingira ambayo yana maneno machafu. Na hata mitihani iliyopita juzi wamelalamika watu wa baraza, watoto wameandika matusi. Lakini mitihani yetu shuleni hawaandiki matusi kwa sababu anajua hili somo la mwalimu Amina, nikiandika matusi mimi ananijua mimi naitwa Asha, atajua ni mimi nimeandika. Lakini kule wanaandika matusi. Tuone kwamba hivi jamii inakwenda wapi. Na kile bahati niliyohojiwa na benki nani, hii ITV ya Mwanza hii. Startup, nikaambia baraza warudishe tuwajue ili tuwakanye wale watoto. Na adhabu, ninakubaliana kwamba adhabu sio kiboko tu. Mtoto unaweza ukamwambia kwamba wewe hujafanya somo langu, na unakuta mtoto saa nyingine ana uwezo lakini uvivu tu hajaandika. Na wanasema huku unatakiwa watoto wafaulu. Unajua tuna target, tuna plus, watoto wafaulu. Sasa watoto nafanyaje? Huyu mbona Amina ana uwezo, lakini huku mbona ameshikana na hawa kina Asha wanampoteza, namrudisha. Mwalimu pale anasema yani leo nakuchapa. Huku unako kwenda sio. Watoto wanatoka darasani wanaenda kuvuta bangi.
Ukiwakamata, ukimwita mzazi haji. Sasa tukiacha hii shule watoto wote watavuta bangi, tunafanyaje? Watoto tunawakamata, sema tandika, watatandikwa. Na mzazi anamkanya kama mtoto wake. Sema tu saa nyingine ndio hiyo sasa unakuta bahati mbaya mtoto labda ana afya mbaya au nini, yanatokea madhara. Lakini hakuna mwalimu ambaye anamtandika mtoto kwa lengo la kumharibu au kumchukia, ni katika kuwajenga. Na sisi wote tumepita shuleni hapa. Profesa amesoma shule zile ambazo ni za serikali. Sidhani kama kipindi hicho kulikuwa, labda kama ulisoma mission. Na mission, ehe.
Na viboko vilikuwepo.
Sasa utaniambia ulivyosoma, hakuna watu ambao unaona kwamba mwalimu asingesimama pale huyu mtoto asingefika hapa. Hakuna mahali ambapo unaona kwamba asingesimama mwalimu huyu mtoto asingefika hapa. Mimi kuna baba mmoja nilikuwa nafundisha Mbuyuni hiyo hiyo, baba mmoja akamshinda mwanajeshi, anampiga mtoto na mkanda. Mimi nilikuwa nakaa pale ambapo ni Open University sasa hivi, mume wangu alikuwa benki. Nikamwambia utamuua huyu mtoto, darasa la 5 nipe. Nikakaa naye nyumbani. Nikamwambia huyu tusimchape tena, maana ameshaathirika psychologically, ameshaharibika, yani muda wote anawaza kuchapa. Huyu sasa hahitaji fimbo. Na sisi walimu tunajua kwamba huyu sasa tukimchapa tunampoteza. Huyu anahitaji upendo. Naambia njoo, umekunywa chai? Sijanywa. Shule zetu hazina chakula. Mwalimu unatoa hela, naambia akanunue vitumbua pale, njoo. Na mimina chai yako, nampa mtoto anakunywa, anaenda darasani. Ukimwekea upendo mtoto ambaye anatoka katika mazingira ya kupigwa, unamkuta mtoto yule anaenda vizuri. Na leo hii hata wanaotunga sheria sasa hivi, wabunge wetu, miswada inayoandikwa, nina hakika wamepita shule za kuchapwa. Lakini mimi siko hapa kuzungumzia kutetea viboko, na nataka nitumie fursa hii kuwaomba walimu tuenende na matakwa ya serikali na tuangalie miswada mbalimbali, I mean waraka mbalimbali ambazo zinaletwa mashuleni, tutumie adhabu nyingine. Unaweza ukamwambia mtoto fagia hapa, fagia hapa. Kwa nini umeongea matusi? Shika ufagio, fagia, au chukua kwanja fyeka hapa. Hiyo inaweza kuwa pia ni adhabu ambayo haitamuingiza mwalimu kwenye matatizo. Na niombe kabisa walimu wa nchi nzima, sio wa mkoa wa Dar es Salaam tu, tuondokane na viboko, manake vinatupeleka pabaya. Lakini niombe, sisi ni wazazi, walimu, na sisi tuna watoto wetu tunawafundisha humo humo, tuhakikishe kwamba tunajenga taifa lililo bora, kwa sababu tutakaposema kwamba tunaacha kabisa tuache kwa sababu tutakumbwa na labda na sheria, tutajenga taifa bovu. Na sisi lengo letu ni kwamba tuwapate marais wazuri kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambaye pia anasema, na sijui kwa nini hii adhabu imeondolewa ya Magufuli, ameshasema Mheshimiwa Rais, lakini kwa sababu waraka upo na waziri amesema na kwamba kuna walimu tayari wameshapata matatizo, basi mimi nawaomba walimu wenzangu nchi nzima tuangalie taratibu za serikali za mwajiri anataka nini, lakini tuhakikishe kwamba tunawalea watoto vizuri, tutumie yale mamlaka, yani kuna hatua za kumwadhibu mtoto pamoja na kushirikisha jamii, ikiwa ni kamati ya wazazi na nini, ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa kwenye discipline. Na wale watoto ambao wanafanya vibaya sana, hata wanaandika matusi hata kwenye mitihani ya taifa, taifa liwajue.
Okay.
Hilo narudia, tusipofanya hivyo tutajenga taifa baya. Na sisi lengo letu tuwapate watangazaji wazuri kama wewe, tuwapate madokta wa chuo kikuu kama kakaangu hapa, ili nchi yetu iende vizuri.
Okay.
Huo ndio wito wangu.
Dr. Kahangwa, unamsikia Mwalimu Amina namna ambavyo alivyo na maono yake, lakini si wengi ambao wamekuwa na maono kama haya.
Naam.
Inawezekana kuna baadhi wengine wana maono tofauti kwao wao, wakiamini kwamba bila kiboko mambo hayaendi. Tunakwama wapi na nini kinaweza kikatusababisha tuondoke hapa tulipo, hatimaye twende mbele tukiwa na wanafunzi ambao ni bora, wanaojitambua, lakini pia wenye nidhamu?
Pengine kukwama kwetu kuko kwenye ni mfumo gani tulioutengeneza kwa ajili ya kulea watoto wetu na kuwajengea nidhamu.
Imekuwa kana kwamba kwa sehemu kubwa swala la nidhamu ni kazi ya mwalimu, kama alivyoeleza mwalimu hapa. Laiti kama jamii nzima tungekuwa kila mmoja anafanya kwa upande wake. Mwalimu ameeleza hapa kwamba kwa mfano kuvuta bangi, mtoto akigundua na akawa na uhakika kabisa kwamba bangi haikubaliki nyumbani kwao, haikubaliki mtaani kwao, haikubaliki barabarani wala msikitini wala kanisani wala popote, na hadi shuleni, atakuwa na mahali pa kukimbilia kuvuta bangi yake. Sasa anapokuta mahali fulani kwamba hapa inakataliwa, huku inakubalika, sasa labda bangi kimekuwa ni kitu kizito mno. Ulevi au huu ni matusi. Nyumbani hakuna utamaduni wa matusi na matusi hayakubaliki, na mtoto akitukana pale nyumbani anapata adhabu. Mtaani hakuna utamaduni wa matusi na akitukana mtaani anapata adhabu huko huko mtaani. Sasa hivi tuna hadi mitandao ya kijamii, labda kwa kuwa pengine ni watoto wadogo hawajaanza kutumia simu, lakini hata ndani ya mitandao yetu ya kijamii matusi yapo. Sasa kama jamii matusi hayakubaliki mitandaoni, hayakubaliki popote, kwa hiyo hata kazi ya mwalimu inakuwa nyepesi. Lakini tunapokuwa tumemwachia mwalimu kwamba sasa wewe ndio ushughulike na kumlea huyu mtoto awe na nidhamu nzuri, matokeo yake hatatoa hizo adhabu ambazo ni pengine ni mbaya sana, na mwisho tutamlaumu yeye. Watoto hawana nidhamu, lawama kwa mwalimu. Watoto umewaadhibu vibaya, lawama ile ile kwa mwalimu. Kwa hiyo kukwama kwetu pengine kuko kwenye hilo, na pengine kama tunataka kuweka sasa jamii kwenye mstari, turudi kwenye ile enzi ya kila kama alivyokuwa anatuambia mke wa rais wa awamu ya nne, Mama Salma Kikwete, mtoto wa mwenzio wa kwako. Kwa hiyo turudi kwenye ile hiyo enzi kwamba mzazi uliye na watoto nyumbani huwezi kumuona mtoto anaharibikiwa kwa tabia ukamwacha kwamba simgusi, au mzazi wewe mtoto wako akiguswa au akikaripiwa usije juu kusema kwamba ukushiriki kwenda na mimi kwenye leba. Yaani vitu kama hivyo. Tuwe na umoja katika kuhakikisha kwamba tunaijenga jamii kwa pamoja. Na hata pale ukienda hata kwenye staff ya walimu ukakuta mwalimu ambaye ana alama kabisa kwamba huyu ndio yani kama yaliyomkuta huyo mwalimu wa Kagera. Laiti kama walimu wote misimamo yao ingekuwa inafanana, kwamba linapokuja swala la nidhamu sote tuna msimamo unaofanana unaofuata sheria, hatuvumilii uhuni wa aina yoyote hapa. Maana unaweza ukakuta wengine wanalegeza, wengine wameshikilia, alafu walioshikilia ndio wanaonekana vibaya na waliolegeza labda ndio wanakuwa pendwa, kumbe ndio wanaokuja kutuharibia. Na kama alivyoeleza kwamba na hata tunapofika kwenye mitihani, utaratibu wetu huo wa adhabu unaweza kuendelea, kwa sababu huyu mtoto akiwa amemaliza darasa la saba, huko mtaani yeyote atakaye kwa mfano akampa mimba, anaweza bado akaadhibiwa kwamba wewe umempa mimba mtoto wa shule, ingawa kwamba ameshafanya mtihani wa darasa la saba, si ndio? Sasa huyo huyo aliyetukana kwenye mtihani, kwenye hizi ni nyaraka za taifa hizi, bado adhabu inaweza ikamfuata. Yani isiishie kwamba labda tumeifungia shule au tumefuta. Wakati mwingine labda kufuta matokeo kunaweza kukawa isiwe ni adhabu tosha. Huyu mtoto anajulikana, anaweza akawa traced. Kama ile adhabu ya viboko vinne bado inamhusu, anaweza hata akarudishwa pale shuleni akapata hivyo viboko vyake vinne. Yani tuwe na namna ambayo ni mara kabisa ya kudhibiti kabisa huo uhuni ambao watoto wanafanya, na wataona kwamba mahali popote jambo hili halikubaliki kwa nguvu, sawa, mahali fulani pasilegee, hapa pakawa pazito zaidi. Lakini pia niseme mwalimu hapa ametaja kwamba kuna adhabu mbalimbali. Sasa nafikiri kwamba kwenye hata tunavyowafundisha wanafunzi wetu wa ualimu, unaweza ukamuonesha viwango vya adhabu. Ni kama vile hata katika kutumia dawa. Kuna dawa ambayo unaweza ukampa mtu ugonjwa ukisha kuwa mbaya sana kwamba hapa hamna namna, yuko kwenye terminal stage, ngoja labda tujaribu dawa hii ambayo ni kali zaidi. Lakini dawa ya namna hiyo huwezi ukaitumia mwanzo. Sasa hali kadhalika viboko yani viko juu sana kulinganisha na adhabu nyingine. Yani sio kwamba kila tatizo au kila kosa atakalofanya mtoto moja kwa moja ni kiboko. Tumewafundisha watu vioni, hata mtoto akifanya utundu utundu wa ajabu ajabu darasani, kumwambia simama na yenyewe ni adhabu mojawapo. Kumwambia toka nje kwa dakika 10 na yenyewe ni adhabu mojawapo. Na adhabu nyingine ziko katika mfumo wa kumnyima fursa, kwamba yeye aliyefanya kitu kibaya kakosa vile ambavyo waliofanya mazuri wameweza. Kwa mfano kama hawa wamepata alama kubwa au wamejitahidi hawajawa wavivu, wameandika, wakapewa kilicho kizuri. Kwa hiyo motisha inaweza ikawa inamsababisha huyu akama kwenye kundi lake la kutenda mabaya, kwa sababu anaona wale watenda mazuri Wanafaidika.
Wanapata kitu.
Nafikiri hata Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoweka kwamba watakaotenda mema peponi, watakaofanya mabaya yeah. Sasa waoneshe kwamba kuna pepo.
Yeah.
Yaani hata mtoto ajiulize, kumbe kufaulu kuna faida gani? Kumbe kutokuwa mvivu kuna faida gani? Kwa hiyo tuambatanishe yale yaliyo mazuri na mambo mazuri ili mtu aone haja ya kufanya lile lililo zuri. Kama ukisalimia nyumbani ukawa mtoto mwenye nidhamu, unasalimia, kuna ambatana na kitu fulani kizuri, sio lazima niseme pesa au pipi, maana na pipi na yenyewe inaweza ikawa kitu kibaya. Chochote kilicho kizuri cha kumotisha. Maana tunawaambia hata kwa mfano ukitumia Kiingereza positive reinforcement na negative reinforcement, mwalimu hayo bila shaka unayakumbuka. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unaweka mambo mazuri makusudi ili tabia nzuri irudie, kwamba ukifanya hiki kitu kizuri unapata jambo zuri. Na kwa hiyo hata huyu ambaye anasimama katika ubaya anapata kile kishawishi kwamba ngoja niende upande mzuri. Na wakati mwingine mwalimu ameeleza vizuri hapa kwamba mtoto unaweza ukamuuliza umekunywa chai. Basi hili ni jambo jema ambalo nalo linaweza likatumika vizuri sana katika shule zetu, kama tumeliweka katika mfumo kwamba shule zetu, kila shule ina watu wanaohusika na kusikiliza matatizo ya watoto.
Okay.
Kwamba huyo ambaye unamwona ni mtukutu alishasikilizwa, shida yake ni nini hasa? Maana ile tabia mbaya alionayo mtoto ni matokeo ya nje. Shida iko ndani yake. Inawezekana ni nyumbani au ni kitu gani? Mwalimu amesema hapa na mimi nilipita katika shule, ni kweli. Huwa nakumbuka mpaka leo sisahau mtoto ambaye nilisoma naye darasa la 3. Huyo mtoto alikunywa sumu akajiua. Kumbe shida ilikuwa nyumbani, anakaa na bibi na babu, wanamfanyisha kazi, wanampa kazi nzito. Kwa hiyo mtoto anakuja ana vituko shuleni, ni mwenye fujo, ni mwenye nini. Matokeo yake alikunywa sumu. Kwa hiyo kuwasikiliza hawa watoto kuna tiba. Na umeniuza juu ya tafiti. Tafiti nyingi zimeonyesha hivyo kwamba ile guidance and counseling, ushauri na saa kwa watoto ni mzuri sana kwa sababu wanapata nafasi ya kusikilizwa na wanaona kwamba wanawajali. Kwa hiyo hiki kitu kiwepo katika shule zote, na bahati nzuri walimu wetu wote tumewafundisha hii, labda kwa viwango tofauti. Kwa hiyo hilo likifanyika na wakawa wanasikilizwa watoto kabla hata hujamuingiza kwenye, wewe mbona hukuandika? Shida ni nini? Anaweza akakueleza 1, 2, 3, 4, 5, 6 na ukapata hata nafasi ya kumshauri. Unajua usipoandika tatizo litakuja kujitokeza tatizo gani? Akaelezwa vizuri. Hiyo kama haitafanya kazi hiyo, ndipo unapoenda kwenye dawa ya kiwango cha pili. Haijafanya kazi hiyo, ndipo utakapoenda kwenye ile dawa kubwa.
Ambayo ni viboko.
Nadhani tukienda hivyo tunaweza tukawa tunakwenda vizuri.
Naam. Wakati wangu umefika tamati, licha ya kwamba yaonekana kana kwamba tumeongea kwa muda mfupi sana, lakini dakika 30 ambazo tulikuwa tumezawadiwa hapa zimefikia kikomo. Nimekuwa naye Dr. George Kahangwa, yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Shule Kuu ya Elimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Imekuwa ni fahari sana kuwa nawe.
Asante sana.
Lakini pia nimekuwa naye Mwalimu Amina Kisenge, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Dar es Salaam. Nimefarijika sana kuwa nawe hii leo katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Naam, kwa niaba tu ya mwenzangu Jamal Hashimu ambaye amekuwa mwandaaji wa kipindi hiki, tunafika tamati ya Mizani ya Wiki juma hili. Tukutane tena juma lijalo nikiwa nakutakia tu Pasaka njema na usherekee, huku ukitambua ya kwamba ujali afya yako pia ili uendelee kulipigania taifa la Tanzania. Kwa heri kwa leo.